Msiwe na tabia ya kupenda fedha. Sema tabia ya kupenda fedha. Muwe lazi, sema muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa.
Muwe radhi Sitakupungukia kabisa, Wala sitakuacha kabisa.
Unapokuwa na tabia ya kiungu, Mungu ana tabia ya kutompungukia mtu kabisa, na ana tabia ya kutomwacha mtu kabisa. Lakini watu kwa sababu wana roho za kupenda pesa kuliko chochote, hatii hata sheria za Mungu, sio mwaminifu hata katika Mungu. Yaani ukigusa pesa mtu anavimba kama nyoka. Matokeo yake hiyo roho ikipandwa ndani ya muamini inaua tabia ya kiroho. Na ndio maana unaona Wakristo wengi ni watu wa kujiongoza, si watu wa kuongozwa na neno la Mungu. Wanajiongoza kwa sababu ya mifumo ya fedha. Lakini Mungu amesema msio watu wa kupenda pesa. Nasema mimi sitakupungukia wala siwezi kukuacha kabisa. Kuna mahala utapungukiwa, lakini hata acha upungukiwe kabisa, na hata acha ushindwe kabisa, hata acha. Lakini kwa nini watu Mungu wameokoka wanafika sehemu mpaka wanagaragara, Mungu amekaa kimya? Ni kwa sababu tabia iliyo ndani si ya kiungu, ni tabia ya tamaa ya kupenda penda pesa kuliko yani sijui nikwambie, kuliko inavyopaswa. Umevuka mstari. Na Biblia imesema amelaaniwa asogezaye mpaka. Umevuka mstari. Tamaa imekuwa nyingi zaidi kwenye pesa kuliko Mungu wako. Yaani umeona pesa ndiye Mungu. Mtu yuko lazi hapo. Amepita kwenye shida. Biblia imesema sitakupungukia. Amepita kwenye shida siku mbili, siku tatu, siku nne. Hata akikutana na Bwana hapo, mada Bwana muonyesha shekeli, anabeba Bwana huyo. Anaenda naye. Anasema ndio maisha. Yuko lazi kufanya chochote kile kwa sababu ya kupenda pesa. Sasa wakati huo unasema una present tabia za kiroho, umasikini lazima ugonge hodi kwako. Lazima. Kwa sababu kuinuka kwa mtu kunategemea na aina ya tabia alionayo. Kama unamtegemea Mungu, kama umeokoka, manake lazima uwe na tabia ya kiungu. Tabia ya kiungu ndio itakusaidia kuinuka. Sasa watu wengi hawainuki kwa sababu nini? Wako miguu pande. Kwa Mungu yupo.